Habari gani mwana michezo mwenzangu, popote pale ulipo nchini Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Hii hapa ni HNT Media ambayo inakuletea taarifa hizi za kimichezo zinazokujia kila siku kila wakati hapa kuna kituo chako bora cha matangazo ambacho kinakuletea taarifa hizi, na hapa kubwa zaidi ambayo imetukutanisha leo kuzitazama taarifa hizi ni kuhusiana na klabu ya Young Africans. Kama tunavyojua, baadhi ya wachezaji wa klabu hiyo ya Young Africans waliitwa kwenda kushiriki michezo ya mataifa yao kufuzu hatua ya kucheza kombe la dunia 2026, na tumeona baadhi ya wachezaji wameshakwisha kumaliza mechi zao na tayari wameshakwisha kurejea katika klabu hiyo ya Young Africans. Lakini kubwa zaidi ambalo limetukutanisha hapa leo ni kuhusiana na Pacome Peodoh Zouzoua. Nini kinachoendelea huko na nini ambacho kimehappen bana? Taarifa yote tunayo hapa, ni kusihi kwamba endelea kuwa pamoja nasi na kufuatilia taarifa hii mwanzo wa taarifa hii mpaka mwisho ili uweze kujua ni nini kinachoendelea kunako anga hilo la michezo. Lakini kabla hatujatazama taarifa hii, nikwambie kwamba kama huja subscribe basi nikupe pole na kukwambia umepitwa na taarifa zetu nyingi. Ili sasa usiendelee kupitwa na taarifa zetu, hakikisha unabonyeza maandishi ambayo yameandikwa subscribe hapo chini ya video. Lakini pia usisahau kubonyeza alama ya kengele itakayojitokeza pembeni hapo. Kwa kufanya hivyo kuna kufanya wewe upate notification taarifa wakati tunapokuwa tunakuletea taarifa hizi katika simu yako hapo. Utazitazama taarifa zetu ukiwa sehemu yoyote, wakati wowote na muda wowote. Tuiangazie hii ambayo imekuwa ikigonga vichwa vya habari sana katika mitandao ya kijamii juu ya Pacome Peodoh Zouzoua ambaye ni mchezaji wa klabu ya Young Africans, lakini akilitumikia kwa mara ya kwanza taifa lake la Ivory Coast, the Elephant hao ambao tayari kwa mchezo ambao ulitamatika siku ya jana dhidi ya Kenya wakishinda mabao 4-0. Basi unaambiwa kwamba timu ya taifa ya Ivory Coast tayari wameshakwisha kuqualify kwenda kucheza kombe la dunia 2026. Lakini moja kati ya taarifa kubwa na good news ni kwamba Pacome Peodoh Zouzoua, mchezaji wa klabu ya Young Africans, akiwa ni mchezaji pekee ambaye anacheza Afrika, akianza katika first 11 katika timu ya taifa ya Ivory Coast, na akiwa ni mchezaji pekee ambaye anacheza hapa barani Afrika na kuitwa katika timu ya taifa la Ivory Coast. Unaweza kuona kabisa kwamba ni mchezaji ambaye ana kiwango kikubwa na akitokea katika timu ya Young Africans na akitokea katika ligi namba 5 kwa ubora Afrika. Unaweza kuona kabisa kwamba ni jitihada kubwa ambazo zinafanywa na mchezaji huyu, lakini pia licha ya jitihada zake, lakini pia amekwenda kuitangaza vyema klabu yake ya Young Africans ambayo anaitumikia kama klabu anayoichezea. Ukiachana na hayo, pongezi baada ya kufuzu kwenda kucheza kombe la dunia 2026 timu ya taifa ya Ivory Coast, basi unaambiwa kwamba klabu yake ambayo inaitumikia ambayo ni Young Africans waliweza kumpongeza juu ya kuqualify ama juu ya kufuzu kwenda kucheza michuano hiyo mikubwa duniani, ambapo pia atatokea katika klabu ya Young Africans ikitokea kama ameitwa katika timu ya taifa. Ikumbuke katika mechi ya kwanza ambayo walishinda bao 7-1, bao la pili likipatikana na assist akitoa yeye Pacome Peodoh Zouzoua, lakini pia bao la tano pasi ya kwanza kabla ya goli ilitoka miguuni mwa Pacome Peodoh Zouzoua. Alikuwa na mchango mkubwa katika mechi mbili ambazo zimechezwa na timu ya taifa hilo la Ivory Coast, na unaona kabisa kwamba si rahisi kwa wachezaji wa Ivory Coast kutoka na kujipenyeza na kuanza katika kikosi cha kwanza kwa maana ya first 11, mchezaji kama Pacome ambaye ndo kwa mara ya kwanza ameitwa katika timu yake ya taifa. Unaona kabisa kwamba jitihada ambazo zinaendelea kufanyika ni kubwa, kwa uwezo wake mwenyewe ameweza kulionyesha hilo. Ukiachana mbali kwamba Pacome Peodoh Zouzoua ni mchezaji ambaye ana Tegemewa katika klabu hiyo ya Young Africans. Kama tunavyojua siku ya Jumamosi Young Africans watakwenda kushuka dimbani kuwavaa River Strikers ya Malawi katika mchezo wao wa kwanza katika mlango huu wa pili, mchezo wa kwanza ambao utachezwa katika uwanja wa Mungu huko Malawi. Unaambiwa kwamba Peredo Zouzoua mpaka sasa hajafika katika klabu yake ya Young Africans kutokea huko Ivory Coast, lakini pia klabu siku ya kesho itasafiri kuelekea Malawi kwenda kujiandaa na mchezo huo ambao utawakutanisha Young Africans na River Strikers katika hatua ya kufuzu hatua ya makundi, ambayo ni moja kati ya ishu kubwa kwa upande wa klabu ya Young Africans, ama ni moja kati ya ndoto kubwa ambayo Young Africans wanaitegemea ili kufuzu katika hatua ya makundi ligi ya mabingwa barani Afrika. Ni lazima wakutane na River Strikers, na River Strikers naye hivyo hivyo anahitaji kufuzu katika hatua inayofuata ya makundi. Kwa hiyo unaweza kuona kabisa kwamba ni moja kati ya kazi kubwa ambayo Young Africans wanayo, na ni lazima wauonyeshe umma kwamba hawajafuzu katika ligi hiyo kwa bahati mbaya, na kwamba hawajachukua makombe yote manne ambayo matano ambayo waliyachukua kwa msimu uliopita hawakuchukua kwa bahati mbaya. Pacome Peredo Zouzoua huenda akaukosa mchezo wa ligi ya mabingwa barani Afrika kutokana na uchovu na safari ambazo atazifanya, kwa sababu mpaka sasa bado hajafika katika klabu hiyo ya Young Africans ambayo kesho wanasafiri. Kwa taarifa tulizonazo za hakika kabisa kwamba wachezaji wa kimataifa ambao walienda kulitumikia taifa lao, kwa maana wachezaji kama Lassine Kouma pamoja na Celestine Ecua kwa taifa la Chadi, tayari wao wameshakwisha kuwasili katika kikosi hiko ama klabu hiyo ya Young Africans moja kwa moja katika maandalizi ya mchezo wa Champions League, kwa maana ya mchezo wa klabu bingwa barani Afrika CAF ambao utakwenda kuchezwa katika dimba la Mungu huko Malawi. Bado wachezaji pia wa timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars ambao nao wanategemea kushuka leo kutokea huko Iran ambako walikuwa kwenda kucheza mchezo huo wa kirafiki ambao ulitamatika kwa kupoteza mabao 4-0 dhidi ya timu ya taifa ya Iran. Kwa hiyo unaweza kuona kabisa kwamba ni moja kati ya vitu ama ni moja, itakuwa ni game ngumu ambayo itakuwa na wachezaji X Factors wengi watakuwa wamechoka. Na kwa taarifa mbaya zaidi ni kwamba hata mshambuliaji wa klabu hiyo ya Young Africans Clement Mzize huenda akaukosa mchezo huo kutokana na majeraha ambayo yanamsumbua yaliyomweka nje kwa muda sasa. Kwa hiyo unaweza kuona kabisa kwamba mechi hii inaweza ikawa ngumu kwa upande wa klabu ya Young Africans kutokana na sababu hizo ambazo nimekueleza. Sababu kubwa ikiwa ni uchovu wa wachezaji kutumika katika timu zao za mataifa na kukosa muda hasa wa kupumzika kutokana na wanamaliza kucheza mechi siku hiyo wanasafiri, na baada ya siku tatu wanakwenda kushuka dimbani. Kwa hiyo unaweza kuona kabisa kwamba safari zinakuwa ndefu kutoka katika mataifa yao na kuja mpaka Tanzania na kusafiri tena kutoka Tanzania kwenda Malawi zaidi ya kilomita 4311 kutoka Tanzania kwenda Malawi. Kwa hiyo unaweza kuona kabisa kwamba ni moja kati ya safari kubwa ambayo wachezaji watasafiri na huenda wasifanye vizuri katika mchezo huo. Lakini pia huo mchezo ni muhimu kwa upande wa klabu ya Young Africans kwa sababu wakishinda katika mchezo huo ni dhahiri shahiri kwamba watakuwa